Tika au ni kwa busara zako, hivi viwanja vikionekana sio halali yangu, sitagombania hiyo ardhi kama mzee alivyosema. Na mama yangu kama nilivyosema, na hata waliokuwepo kwenye mazishi nilisema mama yangu alikuwa amenyoka, ameondoka. Namna pekee ya kumwenzi ni kuishi yale aliyoyaishi na yalitupendeza. Nimemaliza. Wanasema kwamba mali fedha hawamjui huyo, na mimi nilishakaa nao hapa na Mwauwasa kwamba wanajua mimi ni mmiliki wa hivi viwanja, lakini kwa sababu niko kwenye sekta yako mheshimiwa, maneno yanageuzwa, nilipewa zawadi. Mama yangu sipendagi kumunya maneno wala kukwepa. Nikiona haki yangu inaenda kupinda nasimamaga wima. Tarehe 6 niliongea na mama Mabula, vyombo vipo vita screw. Chiguru uliagizwa ndio unaandika hizi barua, umeandika stop order ya kujenga, ukaanza kutishwa na mkurugenzi wako, na uliniambia. Nilikuwa nimeyahifadhi haya, lakini kwa sababu umesema hakuna mjadala nje ya hapa, ni vizuri tumwage mpunga hapa tu ieleweke. Na msimamo wangu mimi mheshimiwa waziri kwenye haki waga namuogopa Mungu, na nashukuru wewe uliwahi kutuambia mtu unaweza ukajijua wewe kama wewe. Kuna watu wanavyokujua, lakini kuna vitu anavijua Mungu peke yake. Waga nafuatilia sana. Kwa hiyo kwa sababu umesema hamna mjadala nje ya hapa, na mimi nimeamua niseme haya kwa sababu nimeshaona tishio la haki yangu. Naomba niishie hapo na mnisamehe kama nimekosea. Sikutaka kutoa hivi, lakini imebidi kwa sababu hakuna mazungumzo nje ya hapa.
Sasa
Ni vizuri nitoe hivyo.
Salvatore, labda nitakuuliza maswali. Salvatore,
Ndio mheshimiwa.
nitakuuliza maswali machache tu. Katika hii kuna barua umeniandikia mimi?
Mheshimiwa mtangulizi wako analifahamu hili jambo, kwa hiyo ninaamini ni mamlaka ile ile, na kwa sababu nilieleza from the beginning kwamba mtangulizi wako nilieleza hapa na ilikuwa wazi, nilieleza mtangulizi wako na nilikuwa nimehifadhi, lakini nilipoona kwamba mheshimiwa waziri unasema kesho kuna maamuzi yametolewa, na hapo umeeleza mke wangu alitaka kukuona, kuna mjadala wa wazi, na kwa sababu hayakutolewa maelezo kwenye mjadala wa wazi, hakutakuwa na maelezo mengine ya ziada.
Ndio. Labda ni rephrase.
Ndio maana nimeamua kutoa, na nimetoa kwa ground kwamba mtangulizi wako alikuwa analijua hili swala na alinipigia akaniambia nazuia watu kuwekeza, na evidence zipo.
Salvatore, labda ni rephrase swali langu. Ushawahi kumwandikia waziri wa ardhi? Maana wizara ya ardhi iko toka siku ya uhuru. Ushawahi kumwandikia waziri wa ardhi katika hii miaka unataka kunikabidhi?